My brother Wycliffe Oparanya ambaye ni chairman wetu wa Governors, Council of Governors, Senator Poghisio, viongozi wote wamekuja kwa ajili ya sherehe ya kusifu Mungu na kuinua jina lake kanisani hii. Former Prime Minister, karibu West Pokot. We say West Pokot is the county of hidden treasure. Kuna vitu ya ajabu Mungu anaendelea kufungua umuhimu ambayo hatukuyajua hapo awali. The first example ni hii. 2011 wakati nilikuwa PS, nilikuwa Prime Minister, I mentioned to you, ukaita Eugene Wamalwa, Minister ya Justice, na ukaita Attorney General Professor Githu Muigai, kama katiba mpya imekuja, mbona watu wanaoabudu Mungu wanaendelea kunyanyaswa? Hiyo barabara sasa ikaanza na mwishowe tukapata certificate na tukaleta tarehe 3 mwezi wa 11 na wakaweka hiyo siku iwe ya kumbukumbu forever, sherehe. And that is how in a historical manner hii church ikaanza. Hata waliniambia Roho ya Mungu pia amesema ile hekalu ya Israeli Jerusalem huko ng'ambo ndio itajengwa hapa. Architects wakang'ang'ana, unajua hao architects ambao wakapambana wakapata karibu na hiyo, na nafikiri ni hiyo. So nimeona vile hao watu wanaomba kitu na Mungu amesaidia mpaka wamejenga. It is a remarkable spirit. Nataka nishukuru viongozi ya kanisa waendelee hivyo. Pili, Honorable Prime Minister, hapa hawakuwa na mashule hii kanisa. Saa hii wako na secondary schools karibu 6, imejaa na watoto wamejaa. Iko ingine inaitwa Sabina Boys mlima hii, wanalala chini ya miti. 120 kwa class ama ilikuwa ngapi? Wasichana hata nafikiri wanavalisha ile bodi resemble za girl uniform mbio class, wako huko mlima Jakamosi wamejaa. So ni vizuri pia kutambua makanisa kwa maana mambo mazuri mazuri yanafanyika. Wako na magari sasa, mabiashara, wako na hata na mambo hii ya hospitali. Tunafanya kazi na hao saa hii kwa mambo ya mashule ambayo kaunti ya West Pokot imejenga under my leadership. Tumejenga mashule inaitwa Peace Border Schools. Mahali kuna shida kati ya Pokot na Turkana, tumeweka shule moja ile watu walikuwa wanachukiana wapendane ndani ya hiyo shule na wasome free. Tumempa kalamu free, kitabu free, nguo free, blanketi free, everything is free, and the president has given us walimu. So we have 3 schools ambayo imeanza hivyo. So tufanye kazi na hao, alafu wachukue shule moja wawe sponsor ya hiyo shule. Ishukuru pia kwamba wameendelea na mambo ya amani, wamepre. Tukienda kuongea na wasebei ya Uganda nakutana na watu wa mafuta pale, mafuta pole. Nikienda kati ya Pokot na Turkana nakutana na watu wa mafuta pole, na wanaomba mpaka spirit ya Mungu nakuja na si machabu hapo kati ya Pokot na Marakwet hivyo hivyo. So nimeshukuru sana kukuja kwako na niseme tuendelee. The most interesting one ambayo nataka niseme mbele yako ni ambayo vile ulikuja 2017 ulikuja kuomba kura, sikukuwa hapo mimi ni KANU. Jubilee walitunyanyasa nyanyasa kidogo hapa kina Moroto. Mpaka hata ulipotaka kuongea na watu jukwaa stadium ya West Pokot, wati ulifungiwa nje. Ulifungiwa nje bana. Tabia mbaya ilikuanga huku. Siku hizi hiyo tabia imepotea, tunapokea kila mtu. Hata wewe ukasema mtu mwenye anashindana na huyu mkaidi, yani Lonyangapuo apewe kura, mpa. Sasa ile ODM yote nilipokea. Hata nimerudisha mkono siku hizi ni appoint our senior citizens and senior people in my government. Directors, ministers. This is the way we work, tunafanya kazi pamoja vizuri. Alafu ukashikana mkono na President Uhuru Kenyatta, nikimalizia 2018 handshake. Hapa hatukuwa na wanana watu Jubilee, KANU na wale kwa vita bure tu for no reason. When we saw you extending your hand, office of the president nje, na Uhuru Kenyatta akasema basi tabia mbaya kuisha. Hata tukaenda retreat Uganda na kina Mheshimiwa Poghisio, tulileta hata kamke 3 days tukaomba Mungu atusaidie wajumbe wote mpaka tukamalizia. Sasa ile tunashika mkono kufunga kuomba na tushika mkono na kuomba, alafu turudi Kenya. Mmoja tu aliteleza, kama kitakuwa anafunga macho. Yule mtu tulikuwa tunaambia piga sisi picha, piga sisi picha, kumbe alikuwa anaona wewe. So nataka nishukuru kwamba finally after all haya yote tumeendelea na Mungu ameendelea kutusukuma na kutuweka kwa pamoja, na tunashukuru kabisa kwa hayo. Umesikia kwamba President Uhuru amekubali kutupea new sub county inaitwa Sok sub county, lakini mzee bado hujafika. Waje tuombe leo, ninyi raia mnasemaje? Kwanza nyinyi ni watakatifu, kila mtu mtakatifu, mkono juu, wewe mkono juu. Tunakuomba Bwana Prime Minister former, kwa heshima tupee hii kitu kama Christmas gift, zawadi hii ya sub county iwe release kabla Christmas. Mnasemaje? Tuwe na DC hapa. Alafu ndio mambo mengine yafuate, kuandika watoto itakuwa mzuri rahisi hapa. Hata stima itaweza kutupenda hata. Hatuna stima pande hii, tunaweza kusukuma sababu huyo ndugu yako President Uhuru unaweza kuambia uende mahali iko giza nyeusi. Hata kanisa kubwa kama hii hakuna taa, hata kuweka sola inasimika. Naomba kwamba unaweza kutuangalilia, tutashukuru sana kwa hiyo. Na mwisho niseme ya kwamba mambo ya BBI tuliangalia jana kama county. We are very sharp. County inaongozwa na professor, si mchezo tena ya hesabu. Tumeleta hiyo kitabu na legal experts. Hatutaki rumor mongers. Tunataka wenyewe kuona. Tumesoma jana 5 hours kisha une. Kama huko kwa hapo tutakurudisha class tarehe 16 ili upate upako kama sisi jana. So Moroto, kama ulimiss jana, you have another chance. Na tumeona tukasema hii ni mambo sawa na ile Yesu alisema kwa Biblia, mzazi gani atampa mtoto yake nyoka na kusema ni samaki? Iko kweli? Iko kweli? Akasema pia mzazi gani yuko anaweza kumpa mtoto yake mawe na kudanganya mtoto ni mkate? Yuko kweli? Yuko kweli? Hakuna. So tumesoma, tumekutana na 35% pesa itajileta mpaka West Pokot. Saa hii tunapata about 5 billion. Kuongeza na ile conditional grant 6 billion. Sasa itakuwa 15, 16, 17 billion. Hiyo tutafanya kazi hapa mpaka tushangae. Kwa hivyo Wakenya wote wajue, tusome hii kitabu na muangalie kama kuna maswali ndogo ndogo. Niliona ile maswali kina Kamket waliuliza jana, ni ile sisi wenyewe tuliuliza hapa, hata Naivasha. Na nasikia mmekuwa mmesahihisha sahihisha hiyo ndogo ndogo. Kwa hivyo nyinyi mtasikia sauti yetu, hakuna opposition hapa. Na hakuna mwenye ataanza kuzunguka hapa na kusema mimi ni BBI damu kuliko fulani. West Pokot ni moja. So wait, we are waiting for the program. Tutampa nyinyi kura hii mpaka mshangae ya hiyo. So asanteni na marafiki, Mungu ametupenda kwa mambo ya amani. Peace everywhere, Turkana, Pokot, Marakwet, Pokot, Tugen, Pokot, Sapiny, Pokot, na finally Karamojong, na sisi pia Pokot. Nataka tu